Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea programu mpya ya kuingia Canada mwaka 2026 kuanzia Januari. Hizi programu ni nyingi, kwa hiyo zifuatilie mwanzo mpaka mwisho ujue ni programu zipi ambazo zitakusaidia wewe kuingia Canada. Zipo programu nyingi sana, kwa hiyo leo nakwenda kuwaletea programu zingine. Zisikiliza kwa makini, kama una sehemu ya kuandika andika pembeni ili uweze kuingia kutafuta kazi. Kwa hiyo sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho, usipende kuishia video njiani. Sikiliza mpaka mwisho ili ujue ni jinsi gani program zinakwenda kufanya kazi. Subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri kutoka kwangu. Kwa hiyo utasikiliza programu mpya hizi zilizotoka ambazo zitaanza kufanya kazi kuanzia Januari. Kwa hiyo sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho ili ujue na ujifunze. Nakwenda kutaja programu ya kwanza. Hii inaitwa Home Child Care Provide Pilot. Home Child Care Provide Pilot. Yaani inahusika na mambo ya kulea watoto, ya kulea wazee. Yaani kwa yule anayependa kulea watoto na wazee, hii programu itakusaidia na itaanza Januari 2026. Programu ya kulea wazee na watoto. Nakwenda kutaja programu ya pili, Daycare Assistant. Hii pia na yenyewe itakusaidia wewe. Yaani na yenyewe pia hii daycare inahusika mambo ya kulea watoto kwenye mashule humo, hizi shule za chekechea, kwenye majumba, yani kama vituo vya yatima pia itakusaidia. Kuna nyingine inaitwa Early Childhood Helper. Pia na wewe itakusaidia ukienda kudownload, kwa apply hapo kazi utapata. Kuna nyingine inaitwa Babysitter Professional. Hii nayo pia inahusu upande wa watoto. Yaani nchi za wenzetu kama Canada, Marekani na nchi zingine, watoto na wazee huwa wanajali sana. Na ndio maana hivi vituo vipo. Kwa hiyo kama wewe unahitaji hizi kazi unaweza ka-apply hapo ikakusaidia wewe. Kwa hiyo nakwenda kutaja nyingine. Nyingine inaitwa Agri Food Pilot. Yaani hii pia na yenyewe itafunguliwa Januari 2026. Hawa wanahusika na mambo ya vyakula, kusupply vyakula kwenye viwanda, pia kukatakata nyama, kusambaza nyama kwenye mashirika tofauti, kwenye nyumba za watu. Hii pia inahusika. Tofauti na sisi kunaenda buchani kununua nyama unarudi nao nyumbani, lakini hawa wana supply kila kona, uta supply huku, uta supply huku. Kwa kazi kwako wewe, kama unahitaji hii kazi utaipenda, uta apply hapo, utakwenda kuondoka. Kuna nyingine inaitwa greenhouse. Hao greenhouse wanahusika na mambo ya mashambani. Msimu wa kilimo saizi Canada kuna baridi, Marekani kuna baridi, nchi karibia zote kuna baridi, kuna msimu. Kwa hiyo utaangalia ni msimu gani, msimu wa mashambani. Nitakwenda kuletea video hapo zitakazofuata. Nitawatajia ni msimu gani ambao kazi za mashambani zitaanza ili wewe uweze kuapply. Kwa sasa hivi kazi za mashambani bado, kwa sababu kuna baridi, baridi kali karibia nchi zote. Kwa hiyo ukitaka hii kazi ya greenhouse itahusika na wewe, kazi za mashambani, kazi za mifugo, mifugo zote zinajumuika na greenhouse. Najua hizi program zitakusaidia kama wewe kweli una nia ya kuingia Ulaya na Marekani, nchi zingine, utakwenda kutumia hizi program na zitakwenda kuanza Januari. Kwa hiyo nitaandikia hapo chini, utakwenda kuzinoti vizuri na kuziandika, zitakusaidia wewe uweze kupata kazi. Najua mmenisikiliza kwa makini. Kwa hiyo subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, share, like, comment. Sipendi kuweka video ndefu, napenda kuweka video fupi ili kila mtu aweze kuzielewa. Asanteni kwa kunisikiliza.